Wana Yanga naomba mnyamaze kidogo.
Tunanyamaza.
Mtu mpaka naweka hadi ya kukatwa kichwa na maana naamini timu yangu.
Ndio baba.
Kwa kifupi wana Yanga wote. Wana Yanga wote mnaonisikia.
Ameweka kichwa chake.
Ingelikuwa inawezekana ningeomba ombi serikali kila mshabiki wa Yanga tupewe pisto vidogo vidogo kwa ajili ya kujilinda. Hawa washabiki wa Koro sasa hivi wana hasira na sisi.
Wameshachanganyikiwa.
Alafu pia kikosi chote cha Yanga, nilikuwa naomba uongozi wa Yanga kila mchezaji wa Yanga wanunue magari ambayo yaingii risasi kwa ajili ya ulinzi.
Wa kwanza ni Baka.
Hivi wewe mtu kama Boka unaenda kumkaba, una akili? Wewe mtu kama Aziz Ki unaenda kumkaba, una akili? Wamepelekewa moto mpaka wanaanza kulalalala. Huo mchezo walifundishwa na Waarabu, sio kama nielewa. Lingine, washabiki wa Yanga nisikilize niwaambie ukweli. Mkipanda daradara, mkaona hiyo daradara ndani ina mapicha ya Simba Simba wachezaji, huyo dereva ni shabiki wa Simba, wameharibika kisaikolojia, watawadondosha Simba wote.
Inabidi tushuke kwenye gari.
Nilikuwa naiomba serikali iwaambieni matrafiki, mkiona shabiki wa Simba anaendesha bajaji, daradara, ndege, wawanyang'anye funguo kwa sasa hivi, wameharibikeni kisaikolojia, inabidi watafutiweni madaktari wa kuwatibu akili. Simba ni mbovu, mguu mmoja Aziz Ki kushoto, sasa na kikosi chote cha Koro.
Kichwa.
Nawaambieni wana Yanga, hii ni salamu kwa nani? Hii ni salamu kwa nani? Huyu hapa nani? Mazembe. Hii ni salamu kwa Mazembe, klabu bingwa.
Kuna kikosi cha kumkazia Mazembe.
Mimi Boka, mtu mrefu anakula sahani pilau kilo 300. Unavyomuona wewe pale roundabout ya Ucho. Hili ni pira la biriani, hata akija Real Madrid anakufa. Asante, asante sana injinia kwa kusajili timu kama hii ambayo haijawahi kutoa mara 4 mfululizo hivi, hawajaribika kisaikolojia.
Ndio maana tunasema dabi hamna sasa hivi Baba Rabia.
Tutafuteni hela kwa ajili ya kwenda hospitali. Hii ndio nitoe vitu.
Hapana.
Sitoe. Sasa la mwisho. La mwisho.
Kuna nini huko?
No, umesema nisitoe.
Kuna rafiki na shabiki wa Yanga amenitoa, ameniambia nikuulize kuna nini.
Umesema nisitoe.
Usitoe baba.
Nisitoe.
Usitoe baba.
Hili ndio kombe la Koro liko.
Usitoe baba.
Ngoja niliache.
Mwaka ngapi umelifikia huko?
Nataka umulione kombe la Koro.
Usitoe baba, usitoe.
Nitoe, nisitoe. Nitoe, nisitoe. Tulia. Hili ndio kombe la Koro. Ni Koro gani za ng'ombe? Koro. William wa Simba hata hili ndio kombe la Koro.
Kombe la Koro.
Huu ni utani, timu mbovu.
Kombe la Koro hilo.
Hili ndio kombe la Koro. Korodani ya ng'ombe. Nimenunua ng'ombe nimemkata kwa ajili ya kuja kulionyesha hili. Emediali, hili ndio kombe lenu. Mnapigwa na mtakufa. Hii ndio Yanga.
Walichukua
Hili Hili ndio kombe la Koro.
Kombe la Koro hilo.
Mmeliona.
Kombe wameliona.
Kombe la Ateba hilo.
Naam.
Swala la msingi.
Kadi. Mimi nitakuswaje kadi mimi? Msiponunua wananinunulia. Uwanjani naingia bure. Yaani mtu star ukimtoa Diamond na Harmonize kwa star anaofuata ni Baba Rabia. Mume wa Dida marehemu. Sasa la mwisho kabisa, wana Yanga, narudia tena, wana Yanga wote, kama unampenda GSM makofi 12.
Wewe.
Narudia tena. Naomba dua. Naomba dua. Hii ni dua. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Ukamuomba Osama. Kwanza injinia aishi miaka 100. Halafu GSM hawa na hela kuliko Bill Gates. Sio kama nielewa. Naomba shabiki wa Simba wote, yani wote kabisa umwe tujayo wa Yanga wasiumwe. Naipenda Yanga kuliko hata mamangu. Unajua Yanga inanikuna mimi. Hii ndio Yanga, wana Yanga oye. Yanga oye. Yanga oye. Pia tunamaliza. Tumechinja timu ya Koro.
Imeisha. Ateba pembeni.
Ya.
Ateba pembeni.